Imepokelewa kutoka kwa Ibni Salman kwamba mtu mmoja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza kuwa baada ya sisi kushinda vita ya Khaibar, tulianza kuuzana na kununua baina yetu ngawira tuliyopata. Akaja mtu mmoja akasema, ewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimepata faida ambayo hajapata yoyote mfano wake leo. Akasema, umepata faida kiasi gani? Akajibu, nimenunua na kuuza mpaka nikapata wakia 300 za fedha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi ninakueleza mtu aliyepata faida bora zaidi kuliko wewe. Akasema, ni yupi ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema, ni mtu aliyeswali raka mbili baada ya swala ya fardhi. Wakia 300 za fedha zina thamani zaidi ya rupia 1000 za India. Kwa mujibu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, pato lenye kuondoka la dunia hii hili halingani na pato la milele la akhira. Maisha yetu yatakuwa mazuri sana yenye kupendeza kama swala itakuwa thamani kwetu kuzidi utajiri wote wa dunia. Swala ni la hazina kubwa, na ndiyo maana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiita burudisho la macho yake. Hata wakati wa kukata roho, Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza sana swala idumishwe. Ummi Salma radhiallahu anha ameeleza kuwa maneno ya mwisho aliyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ambayo alikuwa hawezi kuyatamka vizuri yalikuwa kuhusu swala na kuwatendea wema watumwa. Ipo pia hadithi nyingine kama hiyo iliyoelezwa na Saidina Ali radhiallahu anhu. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alituma jamaati, kundi la jihadi kwenda Najd. Walirejea baada ya muda mfupi tu wakiwa wameshinda na wameteka ngawira nyingi. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alipowaona watu wakishangaa na kuwaonea wivu, aliwaambia, je, nikujulisheni kundi la watu ambao huchuma zaidi na katika muda mfupi zaidi? Ni wale ambao huswali swala ya alfajiri kwa jama na kuendelea kukaa msikitini mpaka muda kidogo baada ya jua kuchomoza, dakika 20 baada ya muda wa makruhu, na kuswali raka mbili za ishraki. Kwa mujibu wa Shakik Balki rahmatullahi alayhi, Sheikh maarufu sana, amesema mambo matano yanapatikana kwa njia tano: kuongezewa riski kwa kuswali duha, nuru ya kaburini kwa kuswali tahajjud, majibu ya kuwaridhisha Munkar na Nakir kwa kusoma Qur'ani, kuvuka swirati kwa wepesi kwa kufunga saumu na sadaka, nafasi katika kivuli cha arshi ya Allah siku ya Kiyama. Kuna hadithi nyingi sana za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zinazohimiza swala, ila ni vigumu kuzieleza zote katika kitabu kidogo kama hiki, isipokuwa hapa baadhi yao zimeelezwa kwa ufupi. Swala ndiyo jambo la mwanzo lililofaradhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na itakuwa ni la kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama. Mwogopeni Allah kuhusu swala, mwogopeni Allah kuhusu swala, mwogopeni Allah kuhusu swala. Swala ndiyo imemtenga mtu na shirki. Swala ndiyo alama ya Uislamu. Mtu mwenye kuswali swala yake katika wakati wake kwa ikhlas na unyenyekevu, akitimiza sharti zote, hakika ni muumini.